Mwangi Maina kutuandalia taarifa hiyo. Na mgomo wa wauguzi na maafisa wa kliniki kutoka maeneo mbalimbali humu nchini unaendelea kwa mwezi wa tatu sasa, huku wauguzi wa kaunti ya Mombasa wakifanya maandamano yao ya kila wiki. Hii ni baada ya mazungumzo yao na serikali ya kaunti kutozaa matunda wiki iliyopita, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Fatma Ngwena kutoka Mombasa.
Huku wakiwa wamejawa na ghadhabu, wauguzi hawa na maafisa wa kliniki kutoka kaunti ya Mombasa wameandamana wiki hii wakiungwa mkono na wenzao kutoka kaunti jirani za Kwale, Kilifi na Taita Taveta. Katika maandamano yao ya kila wiki, wahudumu hawa wa afya wamemlaumu gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kwa kuingia mafichoni tangu mgogoro wa afya kuanza katika kaunti hiyo.
Na kwa sababu hiyo tumesema ya kwamba hawatarudi kazini mpaka masuala yetu yashughulikiwe. Na masuala yetu tunataka kusema ya kwamba ule mkato wote kufikia saa hii ambao tunaingia mwezi wa tano, walipe yote kwanza kabla hatujakaa chini kuanza mazungumzo.
Hasira zao sasa zimezidishwa na kutoelewana baada ya kuwepo kwa mazungumzo na serikali ya kaunti ya Mombasa wiki jana, ambapo walitaka baadhi ya malalamishi kama vile kupandishwa vyeo na kuongezwa mishahara kushughulikiwa.
We are entangled on these issues because we cannot solve Mombasa strike alone without looking at the issues affecting us nationally. And therefore the issue of risk allowance has to be factored in.
Mgomo huu unaendelea sambamba na mgomo wa wahudumu wa afya unaoendelea katika kaunti mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Uasin Gishu, wahudumu hawa wa afya pia wameungana na wenzao katika kulaumu baraza la magavana kwa kutowajibika kutekeleza matakwa ya wafanyikazi wa afya.
We wanted the Council of Governors to come out open and sign, because the national government have signed, and it is just the dilly-dallying of the Council of Governors not appending their signatures.
If government cannot take responsibility, then we rather now continue being on strike for a whole year. We know Governor Oparanya is asking counties to employ, but Governor Oparanya is being insincere. What Governor Oparanya has done, he has actually transited contracted nurses who are 60 in number, who are working on contract to PNP. And he's asking other counties not to convert contracts of other employees to PNP. You say you cannot work with the Council of Governor chair who gives you instructions that is not able to undertake as a governor in his own county.
Aidha, wahudumu hawa wa afya wamedai kuwa na haki ya kufanya maandamano haya hadi pale watakapotekelezewa matakwa yao, na wamezitaka serikali za kaunti na serikali kuu kutatua suala hili kwa ajili ya maisha ya wananchi. Fatma Ngwena, TV47.